Wewe huna uwezo wa kumsumbua mwalimu wetu, lakini hawana msaada. Wangapi mna mipango mikubwa, lakini mkiwashirikisha wale ndugu zenu, marafiki zenu, wanasema hata nyinyi, hata wewe, hata wewe, wewe utafanya kazi hii, wewe ni mtu gani? Dharau zimejaa kwa sababu ya kuishi na watu waliokuzoea miaka yote. Maisha hayahitaji urafiki ule wa kidogo. Maisha yanahitaji kila mmoja awe jasiri. Maisha ni kama jangwa, yanahitaji mwenye imani anayeweza kujua ya kwamba Mungu aliye hai anachipusha mito kwenye jangwa. Maisha yanahitaji ukakamavu. Maisha hayahitaji kulialia. Maisha hayahitaji kulalamika na kupiga kelele. Maisha yanahitaji kumwambia Mungu, hapa nifanyeje? Alafu unapouliza unalisikia neno la imani ya kwamba kuna Mnazareti aliponya Yeriko, kuna Mnazareti aliponya Galilaya, kuna Mnazareti aliponya kule Efeso, kuna Mnazareti amekuja Tanzania. Inawezekana wiki hii kuna jambo limekushinda, lakini uko hapa kwa sababu umemsikia Mnazareti anaponya kwenye madhabahu hii. Nimesema umekuja mahali sahihi, haurudi kama ulivyo, kwa jina la Yesu aliye hai. Yeye hapimiki kwa maumivu, na Mungu Baba tuliye naye halinganishwi na chochote. Mungu Baba tuliye naye ni makosa makubwa kuweka wasiwasi kwa Mungu unayemtumikia. Yeye hufanya vitu kinyume na maadui zetu. Mtu mwenye imani ni mtu wa kuogopwa. Ninaomba uwe na roho ya imani kuanzia leo. Uwe na roho ya imani kuanzia leo. Walimuuliza Yesu kuhusu imani, akasema sikiliza wanangu, yaani ungekuwa na imani ndogo hata kama punje ya haradali, ungeuambia mlima huu ng'oka na ukatupa baharini. Imani inaweza kung'oa madhabahu za magonjwa kwenye maisha yako na yakatupwa ng'ambo kwingine kwa jina la Yesu aliye hai. Familia yako itaanza salama na Yesu. Maisha yako ukitoka hapa kaanze na Yesu. Zile nguvu za kurithi peke yake hazitoshi, ile roho ya kurithi kwa mabibi na mababu haitoshi. Anasema katika Yohana 1 mstari wa 12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, ndio wale wenye imani, ndio wale wenye jina la Bwana. Na wenye imani wako wapi? Ni wewe uliyekuja hapa. Wenye imani wako wapi? Ni vijana wanaoimba kwaya hapa. Wenye imani wako wapi? Ndio sisi tunaosikiliza neno la Bwana. Haleluya, haleluya. Imani ni ya muhimu kwa sababu tuna wabaya wengi waliotuzunguka. Hakuna kitu kizuri utafanya alafu kila mmoja akuchekee. Hakuna maendeleo mazuri utakayofanya halafu hata mchawi mmoja asije, labda wewe unafanya takataka. Hakuna anayeshughulikaga na kichaa barabarani, hata kama anatembea hana nguo, labda ndugu yake tu, lakini atashughulika na mwenye akili, mwenye maono, ambaye anajitambua kesho yake, na huyo ndiye, kwa sababu ni watambuzi wa nyota. Waliotambua nyota ya Yesu sio watu wa kiroho. Biblia inasema ni mamajusi, wasomi wa sayansi, wanajua Yesu amezaliwa pale Yerusalemu, na walienda wao kwa kufuata nyota. Na wewe wapo watu wanaojua kibali chako, sio watu wa mambo ya Mungu, lakini inawezekana ni waganga wa mji huu, ni wabaya wa mji huu, ni watabiri wa mji huu. Wanapokuona hawakuoni wewe, wanaona umekaa kwenye kiti cha kuzunguka na kampuni yako, wanakufuatilia taratibu, waje waiteke akili yako. Nimesema leo unapokea neno la imani ya kwamba watashindana lakini hawatashinda, watafanya chochote lakini hawatashinda. Na Isaya anasema kila silaha itakayoinuka kinyume haitafanikiwa kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa sauti, imani. Sema mimi ni mtu wa imani. Sema imani ni kisu kikali, na wenye kisu ndio wala nyama. Wenye imani peke yake ndio watakaofurahia maisha ya hapa Tanzania. Lakini wale waoga waoga, wale wazembezembe, wale mnaolala mpaka saa 5 ndio unaamka, mtasema maisha magumu mpaka mwisho.
Maisha magumu. Sasa kama magumu ulitaka tufanyeje? Kwani mimi baba yako? Maisha magumu. Hata Chalamila mkoa wa wapi? Dar es Salaam. Alisema ukiona saizi unasema pesa ngumu, wewe ni maskini. Miaka hii ya umri wangu ulionayo, kipindi cha Nyerere magumu, kipindi cha nani magumu, mpaka cha Mama Samia magumu, una matatizo. Mwambie jirani yako maisha rahisi. Maisha is just very simple. Mwambie kitoto cha mtu kisikusumbue.